Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma gazeti la Business Insider wanasema sababu tano, nazungumza umuhimu wa kilimo. Wanasema umaskini wa Afrika unatokana na sababu tano, na sababu mbili ziko kilimo, lakini sababu mbili za kilimo zinaweza kuondoa umaskini kwa 70% tukiazi address. Mheshimiwa Waziri amezungumza, anaweza kuondoa umaskini kwa 50% kama mama atampa zawadi, na sina wasiwasi, sina wasiwasi, zawadi itakuja, trilioni 2 zitakuja. Mheshimiwa, mojawapo ya sababu inayotajwa ni tariff barrier. Na nani tariff barrier? Wale wenye ukwasi mkubwa, wale wenye ukwasi mkubwa, mazao yetu tunayolima wanayawekea kodi kubwa na wanawekea masharti yasiyokuwa ya kikodi. Lakini watu wale wenye ukasi mkubwa, kitu ambacho wanacho kingine, wanaruzuku sana, wanaruzuku sana mazao yao yanayoshindana na kwetu. Hapo ndipo naungana na mtumishi anasema litoke jua inyeshe mvua, atatoa ruzuku, atatoa ruzuku kwa mbolea. Naomba muunge mkono kusudi aweze kutoa ruzuku. Mheshimiwa, swala jingine, Business Insider wanasema inadequate infrastructure, inadequate infrastructure and inadequate expertise, kwamba hatuna miundombinu, hatuna miundombinu na hatuna utaalamu. Nimewaona wa jeshi la kilimo, jeshi la kilimo limeshajengwa, limeshajengwa uniformu. Usiwavike uniformu, usiwaruhusu kurudi nyumbani, wapige wiki kama mbili hapa, uwapige shule, na mimi uje uniite mtumishi mwenzako niwape maneno. Kwa hiyo inadequate expertise is very important. Swala jingine ni miundombinu. Nitumie fursa hii kuiunga mkono serikali. Mwaka 1970 Mwadhama Laurian Rugambwa na Baba Askofu Kibira na Shehe Mkuu wa Mkoa wa Kagera waliamua kuanzisha mradi wa Mto Ngono. Tangia siku hiyo tulijua kwamba tunakwenda kwenye neema, na baadaye Mzee Byabato wakaanzisha Kagera Basin Organization. Nimesoma kwenye budget kwamba serikali inakwenda kufanya assessment ya irrigation mkoa mzima wa Kagera. Niwaambie kama kuna kitu kilisahaulika, na sasa hivi wakati wa mama akikufufuka akitafufuka tena. Wana Kagera, Kagera Basin inakwenda kurudi, alafu niwaambie Ngono project inakwenda kurudi, alafu basin yote ya Victoria inakwenda kulimwa. Tunakwenda kuzalisha chakula. Maana yake ni nini? Tunakwenda kuwa exporter wa mazao. Kiburi cha Ukraine ni uwezo wa kuuza nje. Nimewaambia target, lazima mambo yote wabunge tuyalenge kwenye malengo. Unauza nini? Na tofautiana na mtumishi. Hatuwezi kusubiri mpaka 2030 kuweza kuuza nje mazao yenye thamani ya dola bilioni 6. No. Lazima kabla ya 2025 tutumie pesa hizi, na mama atakuongeza nyingine kusudi uweze kuzalisha zaidi. Kuzalisha zaidi ndo kutatuwezesha sisi kuweza kuwa na kiburi. Hatutampiga mtu jirani yetu, lakini tutakuwa na kiburi kusudi hata wale vijana wenye jambo lao, kwa sababu tutakuwa na kipato kikubwa, tunaweza kubadilisha ile jezi namba 23 ikawa namba 46. Ni kiasi cha kubadilisha tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ngoja niwaambie kiasi cha mafuta tunayotumia nchini lita bilioni 7 ndiyo mafuta ya alizeti ambayo Ukraine anazalisha. Lakini Arab Rand ya Ukraine ni ndogo, tunamzidi mara tatu kwa Arab Rand ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina imani sana, nina imani, lakini kuna mazao yenye mashaka. Mojawapo ya mazao yenye mashaka ni haya yanayojitokeza. Kwetu sisi tunalima vanila. Serikali itusaidie kuaddress swala la vanila. Lakini kwetu sisi tunalima chai, chai ya Kagera irudi kwenye nafasi yake.
Mheshimiwa Mwijage, Mheshimiwa Mwijage, ninakuongeza dakika moja uhitimishe hoja yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga mkono hoja, lakini jambo la mama, zawadi ya mama ukiangalia utaiona, na watumishi wa mama wanakuja na eka 5 kwa mtu, sio eka 2 kwa watu 10. Naunga mkono hoja.